Umekamilika, wananchi wanapiga back to back dhidi ya Namungo nje ndani, manake point 6 wanarudi kwenye kilele chao cha ubora. Kwa jicho la ubobezi, kipi kilikuwa bora leo kwenye uwanja kwa upande wa Yanga?
Kilichokuwa bora kwa Yanga ni work rate ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu kuna nyakati walipoteza umiliki wa mpira kwa mara ball possession, sio mara moja, ni zaidi ya mara mbili kwenye mchezo. Yaani ukicount ile namba ya pass zinazopigwa ku calculate ball possession, kuna muda Yanga walikuwa nyuma. Namungo walicheza vizuri mno katika mechi ya leo. Game plan ya Dennis Kitambi ilikuwa ni nzuri na amewapa maswali magumu sana wananchi huko wanakoelekea Tunisia. Lakini Yanga na wachezaji wenye maturity kwa maana ya wamepevuka kwenye mazingira magumu ambayo unadhani wamekwama, wananyanyuka, wanapata matokeo. Na hiyo ndo sifa ya timu kubwa, kwamba unaweza ukashinda whether umecheza vizuri au umecheza vibaya. Na katika football ikishafikia hesabu ya raundi ya pili, una calculate idadi ya points, not ball possession anymore. Ukipossess hujashinda haikusaidii kitu, kwa sababu watu wanakusanya, wanavuna wanachokipanda. Sasa hivi mahesabu siku ya mwisho mwezi Mei, nana na pointi nyingi anakuwa champion, na Yanga ni mabingwa watetezi. Sasa katika mazingira kama haya, kuna nyakati wanashinda hawachezi vizuri sana, kuna nyakati wanashinda wanacheza vizuri sana. Lakini mechi hii kuna muda ilifika dakika kama ya 70 hivi, 70, 75, 79, ball possession kwa 50-50, 50 kwa 50. Manake nije uje na kushambuliwa nishambulia. Kwa hiyo ilikuwa ni game ambayo imebalance, Namungo hawakutaka kupaki basi, walikuja kucheza mpira kwamba sisi tuna timu nzuri, we can compete. Na wamekuja wameshindana vizuri, wamecheza vizuri, wamecreate nafasi. Kuna muda wakawarudisha wananchi uwani, sio rahisi wananchi wakarudi uwani kuanza kulinda mali kwamba hapa mtihani unakuja, shambulia kama nyuki, lakini wakashindwa kutumia nafasi. Yanga bado ilikuwa solid katika defense, wakawa wamejaa wengi katika eneo lao, ikawa ni ngumu kupenya na kuweza kupata nafasi ya moja kwa moja kushuta. Hata mashuta waliopiga on target yalikuwa ni very weak shots, kwa hiyo haikuwa na madhara kwa Djigui Diarra. Kwa hiyo kilichowafanya Yanga washinde ni maturity ya wachezaji wake na ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao ume decide mchezo mbele ya Namungo ilikuwa bora sana chini ya Dennis Kitambi.
Baraka Mpenja, mara mwisho umetangaza goli la Mayele lini? Mchezo gani kwa kumbukumbu zako za haraka? Zamani eh?
Sio zamani sana bana. Si ligi ilisimama katikati hapa. Wewe bana, sio siku nyingi sana.
Sio siku nyingi sana.
Sio siku nyingi sana.
Basi takriban michezo mitatu sasa Mayele hajadumbukia kunyavu. Wapo wanaosema namna ambavyo Nabi sasa hivi profesa anajaribu kuswitch Musonda na Mayele wawepo uwanjani wote, labda kwa nafasi moja nyingine bado Mayele hajapata nafasi ya kujisikia katika hali ambayo amezoea kama mara kwanza anacheza mshambuliaji peke yake.
Na leo alianza mshambuliaji mmoja peke yake.
Wewe na leo alianza peke yake kabla Musonda hajaja upande pembeni. Wewe ukiangalia namna ambavyo inavyokwenda, striker mwenye magoli 15 hajafunga mechi mitatu, hii haiwezi kumwathiri mwenye kisaikolojia wakati anaelekea kwenye mashindano makubwa ya kimataifa.
Baadaye. Unapozungumzia athari za psychology inategemea pia na experience ya mchezaji, uzoefu wa mchezaji. Good players, good strikers wana pass through hard time, wanapitia pia muda mgumu. Yes, so kwenye football huwezi kupata kila siku. Kuna nyakati ngumu unazipitia, unaendelea kupambana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua kwamba mpira ni kama riziki, kuna kupata na kukosa. Sometimes yes, sometimes no. Mayele ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa, kashacheza mechi kubwa, kashapitia nyakati ngumu, sio Yanga tu, hata alipokuwa AS Vita kuna nyakati anafunga, kuna muda hafungi, lakini kuna muda miguu inafunguka anafunga. So kukosa magoli katika mechi tatu, ni huyu Mayele kuna wakati alikosa mechi tano almost, hakuwa amefunga na watu wakawa na mdhihaki, lakini akaibuka akamimina magoli, watu kimya. Na big name makes big news. Mayele is a big star. Kwa asipofunga mechi tatu, Mayele, lakini kuna watu wafunga hata mechi 7 10, Hawazungumzwi. Yeye ndo center ya Yanga kwenye striking force. Yeye ndo mshambuliaji kiongozi. So akikosa magoli watu wanakuwa na pressure kwamba mbona hajafunga, lakini ana mechi 8 sasa za kucheza kwenda 30 za msimu. Ana magoli 15. You never know. Anaweza kafunga sasa magoli 5 au magoli 6 katika mechi. Au asifunge, inawezekana pia katika football. Lakini kwamba namtoa kwenye reli, I don't think, kwa sababu ni mtu mwenye uzoefu mkubwa, anajua kama kuna nyakati ngumu. Na personal leo nimezungumza naye after match, kwa sababu nimekutana naye sehemu ya dressing room, nilipita tu pale nikaona naye, bwana vipi, nikamwambia ndugu yangu kwa nimekosa goli kama leo. Akamwambia mimi mwenyewe sielewi, lakini mpira nitasahihisha. Na huwa anasema hivyo, akikosea anambia nitasahihisha. Na siku zote mtu bora anapokosea anasahihisha, kwa sababu mistakes zipo kwa kila binadamu, no one is perfect. Mchezo kukosea kupo, lakini unasahihishaje? Leo watakucheka, kesho watafurahi. Lakini wananchi hawajawahi kuwa na wasiwasi na Mayele, nadhani kwa sababu ni mtu ambaye anawafurahisha muda mwingi, akikosa ni bahati mbaya. Kwa hiyo yeye kuathirika kisaikolojia sidhani, kwa sababu ni mtu mwenye uzoefu, ni mtu mzima. Yaani wewe sio kijana, ni mtu mzima. Labda Clement Mzize akikosa nafasi kama ile, akikosa inamwingia kichwani, Mungu wangu, sasa hapa si ndo kama nafasi yenyewe napata hivi, alafu akiangalia kuna Mayele, kuna Musonda, sasa kama anakosa hivi kocha atanipanga tena. Lakini kocha mwenye akili atakupanga tena unapokosea, ili kutengenezea confidence kwamba it happens katika football. Kwa hiyo kwa Mayele kupata athari ya psychology, I don't think. Mwamba yule bwana.
Tuzungumze swala la kitaifa kidogo. Imetoka orodha ya ligi bora duniani na kwa mabara, kila bara limegawanyiwa ubora wake. Barani Afrika ligi ya Tanzania nafasi ya 5 kutoka nafasi kama sijakosea ya 10 ilikuwa kama sio 12, si ndio? Tumevuka eneo kubwa nusu, tumekimbia nusu ya urefu wetu. Kuna mgawanyo hapa wa maoni, watu kuna wengine wanasema hivi na vile. Nataka mtazamo wako kama mwanamichezo, mtangazaji, kiongozi kwenye masuala ya kimichezo, kwako wewe unalichukuliaje hili jambo?
Kwanza kitu kizuri lazima kisifiwe. Ligi ya Tanzania imepanda sana thamani, na kupanda kwake thamani kuna sababu nyingi zinazochangiwa, lakini ni pamoja na wachezaji wengi wa kigeni bora wamekuja kwa mfululizo miaka ya karibuni kutokana na uwekezaji uliowekwa. Fedha ni nyingi sasa hivi. Azam Media Limited mzigo mwingi sana, zaidi ya bilioni 200 kwa miaka 10. Ukija NBC wameweka hela, klabu zenyewe zinawadhamini binafsi. Kwa hiyo ile njaa haipo. Zamani inaweza ikawa inachezwa mechi Jumamosi uwanja wa Uhuru, mpinzani wa Yanga Jumamosi saa 4 asubuhi hayupo Dar es Salaam. Bwana wallahi tuko Msata, watu ndio wanakuja ujue. Mmefika njiani Costa mafuta yameisha, inapigwa Simbabu hata 50 hapo, watu wanachangiana, wadau wa mkoa wanachangia, waichangia timu ifike. Gari inaweza kuharibika leo, watu wakalala siku mbili. Watu wanaenda wakaenda lodge, sio hoteli, lodge, na wakati mwingine guest, timu siondoke kwa sababu hawajalipa deni. Hakuna mtu kutoka hapa. Watu wanakuwa bondi, unajua. Na sio timu kubwa, sio timu ndogo, hata kubwa. Yanga alishawahi kumweka bondi mtu Kigoma, alizungumza Bumbuli karibuni hapo, umeelewa eh? Kwa hiyo kuna muda uchumi ulikuwa unayumba. Sasa hivi umewahi kusikia klabu haijalipa mshahara? Kila mwezi Azam wanaweka mzigo, sio kwa ajili ya mishahara, na wanapeleka ile salary slip, bwana nimewalipa. Hawataki mtu awe na shida. Lakini usimamizi bora kutoka bodi ya ligi chini ya ofisa mtendaji mkuu Almas Kasongo ameisimamia ligi, imekuwa vizuri sana na uwiano wa ushindani umekuwa ni mzuri. Ndio maana ukija Dar es Salaam Namungo against Yanga you enjoy football. Wakija hapa Mbeya City against Simba unapata burudani, nao wanapush, wana wachezaji wengi. Wakija EF hapa hawako vizuri sana, lakini wana wachezaji wakubwa wamewasajili. Ukija Simba ndo balaa, ukija Yanga ndo balaa zaidi. Kila mtu ameleta nyota. Mtu anaacha ASEC Mimosas, Aziz Ki anakuja kucheza Tanzania Premier League. Mtu anaondoka ligi ya Kongo AS Vita Club anakuja kucheza Simba. Mtu anaondoka Mazembe anakuja kucheza hapa, sio? Hii inafanya wachezaji bora waje na ushindani unakuwa ni mkubwa. Wakishakutana watu bora, kitu kinakuwa ni bora. Kwa hiyo mimi sishangai kuona ligi ya Tanzania shuti mbali katika viwango na itaendelea kupanda. Lakini pia ligi yetu inatazamwa na watu Wengi barani Afrika na duniani kote, Azam TV wanaionyesha. Mtu akiwa Nigeria anafuatilia, mtu akiwa Ghana anafuatilia, akiwa Congo, akiwa Burkina Faso. Fikiria watu wa kule wote wanamuona kwa sababu Azam app iko pale, ni wewe ukiweka bando watafuatilia mpango. Kwa hiyo mimi kama mtangazaji wa mpira wa Tanzania, mdau wa soka, ninajisikia fahari kuona ligi yetu inapanda viwango na inakuwa ni ligi bora namba 5 barani Afrika. Na wale wanaoifanya iwe ligi nawapongeza kwa dhati kabisa, kwa sababu tukiwa na ligi bora hata ninyi mnapata content bora.
Kabisa.
Tungekuwa tunazungumza nini kama anacheza tu anarukaruka mle pale? Mtu atakuuliza umeona goli, umeonaje goli la Aziz Ki? Umeonaje goli la Dickson Job? Kwa sababu goli zuri, imefungwa na mchezaji mzuri, sio? Kwa hiyo kwa ujumla wake wadau wote wanahusika kuufanya mpira uwe kwenye ubora ni big up. Salute sio ya pili, lakini ni salute tu ile ya kijeshi, sio ya Moses Phiri bwana. Au sio bwana?
Kabisa.
Ehe.
Bwana Gareti ndio hii.
Hapana.
Djigui Diarra.
Ehe.
Djigui Diarra.
Goalkeeper mzuri.
Inaonekana kama kaleta level nyingine kabisa ya ubora katika historia ya nchi yetu baada ya Aishi Manula ku maintain takriban miaka 6.
Of course.
Ina maana kama Djigui Diarra kanyanyua kazi.
Sasa hapo baada usiniingize kwenye matatizo. Kwa sababu ukisema baada ni kama Aishi hayumo.
Sawa, hatukuingiza kwenye matatizo. Hayumo. Yaani manake yumo ni bora.
Hayumo bora.
Sasa tumepata goalkeeper ambaye ame challenge ile nafasi ya ubora Aishi Manula.
Haya, kwenu wewe nyumbani kwenu.
Nyumbani kwetu.
Ukiwa una hela, mdogo wako naye ana hela.
Mtonyo.
Mdogo wako mwingine ana hela. Mama akipiga, wanangu, nile maisha, unapiga bwana mdogo, hebu rekebisha.
Wote bora. Fanya maarifa, fanya maarifa.
Yaani maisha yanakuwa mazuri kwamba kila mtu ana, ukiwa na watu bora kwa wakati mmoja ni kitu kinachovutia zaidi, na ndio maana debate haiishi, nani bora nani bora.
Anatimiza wajibu wa bora. Nice. Kabisa, kabisa.
Kuna watu wanakufa na Manula, kuna watu wanakufa na Djigui Diarra.
Diarra.
Kuna wengine ambao Manula ajifunze kwa Diarra, kuna wengine wanasema Diarra ajifunze kwa, it means hao wote ni bora.
Mwingine Manula. Bora.
Best goalkeepers wana compete katika ligi moja na katika timu kubwa. Hii ndo dhana ya ligi bora, na ndio maana kuna wakati pale Madrid walikuwa wanapambana Cristiano Ronaldo na Messi kwenye ubora mmoja Barcelona Madrid.
Ndio. Kabisa.
Dunia mpaka
Imegawanyika.
leo tunavyozungumza kuna Messi, kuna kila mtu anaamini wake bora.
Ina mabara mawili dunia.
So hata kwa Djigui Diarra na Aishi Manula ni vivyo hivyo. Kuna mtu anaamini Manula ni bora na Djigui Diarra ni bora, but kwangu mimi wote ni best goalkeepers.
Messi, Cristiano Ronaldo bora.
Kwa magolikipa wazawa, no one can touch level ya Aishi Manula. He is number one.
Kabisa.
Tanzania one, no doubt. Yani hilo na uhakika nalo kabisa, na kukudhihirishia hilo ndio goalkeeper amechukua tuzo nyingi mfululizo za goalkeeper bora katika ligi.
Kabisa.
Sasa tuzo haiji kwa mtu wa uani tu, mwembe wa uani. Tuzo zinakuja kwa mtu bora, sio kuja kwa Djigui Diarra. Ni challenge kubwa, changamoto kubwa kwa Aishi Manula. You need to prove kwa timu yako ya Simba kwamba wewe ni bora. Unahitaji kuprove kwa Tanzania kwamba wewe ni Tanzania one. Unahitaji kuprove kwamba you can compete na best goalkeeper Djigui Diarra, au sio?
Au sio?
Ndege wawili wanaruka pamoja, wako vizuri, magolikipa bora kabisa. So mimi sina upande, wote ni bie good goalkeepers.
Bora. Ulipigiwa simu tukuache.
Ndio,
Tukuache, tukuache. Dakika 8 ulitupa dakika 8. Asante sana.
nimezidisha kwa uungwana. Haya wanangu.
Shukrani sana.
Kizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine mali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.